So mimi there are things that we need to pay attention to, but we are not, tunataka kuangalia pali microwave na mattress ilichukuliwa. Ati mara mwingine ati mother, nini, eh? Ati mother in law wa mtu amekufa, mother in law nkwa tupendee huko na mother in law. Mtu mimi nashanganga na watu wenye wanapenda kuita watu mother in law ama sister ama brother kama washakufa.
Aki
Walikuwa wai.
Jana tu bwanangu alikuwa ananiinform ati saizi kwa nini mafuta ziko expensive, ananiambia sijui tanka zinarudi sijui South Africa. Aki sijui hizi maneno nimeconcentrate hapa na nini, nani ametombwa na nani, nani microwave iko wapi? Hata siji
Nakwambia aki it's exhausting, Mikebe. Do you know something?
Ati ninamuuliza ati zinarudi South Africa kupanda kufanya nini?
Mimi
Ananiambia si hapa zinapitianga hapa Yemen sijui wapi na hapa wawezi pitia. Guy, aki
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Some lauda about
So umeona vile mimi sijashughulika. Kwani umeona si nimesema imutiwe.
Peter Kioi.
Sina time.
So sijui kama ni yeah, yeah.
Wewe na hizo my AirPods zako. Nyo.
But anyway, Diana Rosa, nishatoa au nisikii? Unajigua?
Nimeona umetoa.
Unanisikia?
Ehe, nakusikia sasa.
Yeah.
Nakusikia.
Okay.
Si rahisi.
Diana, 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 si rahisi but itabidi tulande Bluetooth.
2026 ni 2026 ni mwaka ingine mbaya. Hii 2026 msione kama iko mwaka poa. Guys, you better watch out for this year. Niliwaambia this is the year of truth. Amuski nikiwaambianga hii 2026 hii ni mwaka ya ukweli. Haya. Ngojeni muone. Ngojeni mtaona vitu hapa.
Haya, tuendelee kuzoom.
Alonso ashaangusha ka live kake.
Ameangusha?
Ka live kameanguka sikaoni.
Okay, ni sawa basi, siangushe tu basi, watu wapumzike, wasimuone, tupumzike.
Ndio, kwani enda kwanza kumfana hapo. Huyo mimi lakini Patience nasikia kumshangaa guy. Sasa amefukuza Dennis na alikuwa ameenda naye kufanya nini kama mtaki?
Wanakaa kama machizi. Sasa hizo ni nini anasema nini?
Imagine, don't touch me. Then ameunmute saa hiyo. Mwanaume hapo kwa ground square anasema sema nini, anaongea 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 hapo. Give me my car
No. Kakis sijui huyo Mnigeria. Guy. Paulina umeona nasikia ati sijui Pesha alikuwa na Mnigeria hapo kwa live. Hey, umesikia hiyo Paulina?
Wewe Paulina
Alikuwa hapo hivyo. Paulina ako kwa chai zingine, unajua Paulina anajaribu kuangalia na kuchunguza vitu.
Nimekuwa
Mimi wacha tu ni oh, umekuwa huko? Anyway, mimi hizo zingine zinaandikwa hapo kwa comment section hazinihusu ndewe wala sikio. Hazinihusu ndewe wala sikio, nimesema.
Anasema my heart is for one person.
Hata hati yake ikuwe for 20 people haituhusu. Hata akipenda kuchukua hati yake ikuwe for 50 people haituhusu. Let me tell you guys, we are giving these people a lot of airtime with their nonsense and their bullshit. Unaona, Bigi akitaka kutombana na wanawake wote Seattle awatombe awamalize awarekod shauri yake, but one day atapata match yake. Umesikia? Hizi vitu zote zenye hao watu wanafanya hapa, one day they will meet their match. I'm telling you, sio kila siku utakuwa unafanya hizi vitu na you get away with them. One day, one time, all of these people, they will meet their match. That is what I can tell you. And hii kelele, most of us we nini, we give these people airtime. Tuko pale, tuna watch, tuna hype, tuna sijui fanya nini. I make sense. And sadly again, it is women. Ni wanawake ndio wanafanya hii ujinga, ni wanawake ndio wanajaza hizo malives. Mliona vile wanawake walikuwa wamejaza huko kwa Steve Nice? Hamkuona?
Wanawake wamejaza, mwanaume amesimama pale anasema uongo, wanawake wamejaa. And again, the thing that is upsetting about this whole situation, people like to joke about things that have seen wanawake wakikufa, domestic violence. Kwa nini mnakuja kujoke na domestic violence? Why do you make fun of mtu kupigwa? You think it is clout? Ni story yenye watu wanafaa kupake fun nayo. Na kuna wanawake wamekufa juu wanaume wamewapiga. Guys, mnajua hapa kwa TikTok, hata tukiwa hapa kwa live, kuna watu mama zao walizikwa juu mababa waliwaua. And then unafungua live ku make joke. Alafu tena mna make jokes na stories za sijui mtu kupatia mwingine ukimwi sijui nini, like casually. Mimi I give up on Kenyan TikTokers, but mimi never. I don't wanna entertain. I don't wanna be part of all that bullshit and their drama. Kibigi akipenda kujitoa uchi kwa live ajitoe. Kemi akipenda kudinyana na Bigi wadinyane. Hao wengine wafanyane vile wanataka, vile wanataka until the day they finish and they feel. Na, but what I'm telling you, kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho. And the reason why Big Daddy is behaving, mnaona the reason why Big Daddy ana behave vile ana behave, it has nothing to do with the TikTokers na vitu zenye zinaendelea hapa. It has everything to do with his paperwork. Nimewambia. And I always tell you things na wanapinga. Nilikuja hapa nikawambia story ya gari, Big Daddy akapinga akanitusi, si ndio? Nimewambia hapa tena mjue na mkae mkijua Big Daddy ako na wasiwasi, anapayuka payuka kila mahali, ako all over the place kwa sababu ashaambiwa ya kwamba makaratasi yake, the work permit will not be renewed, cannot be renewed. Haezi kupewa ile benefit ali apply for. So he knows he's gonna be facing a judge soon, aanzishe process ya deportation. Hiyo ndio kitu inamsumbua, hakuna kitu ingine. Hakuna kitu ingine. Hiyo ndio kitu inaleta hii kelele yote hapa. There is nothing else. Unasikia? This is a grown, yeah, so ni yani ana project tu hiyo face, unaona? Na wacha nikwambie, unaona vile shoka imefikia Big Daddy, au wengine pia watafuata pole pole tu, pole pole tu. Hivyo that is what's going to happen. And that whole branch of people from Seattle, you can see very well ati work permit ni 5 years. Hadasa, enda huko upeleke ujinga huko, you reason like a fool. Work permits get cancelled. Go away. Work permit hata ukipewa sahi ya 5 years, wakiamua wamesha kutumia notice of intent to deny, it's cancelled. That's what usually happens. It's no longer active. When you are given a work permit, it's given, yes, maybe for 5 years, ama for 3 years, but then it can be cancelled, my friend. Ebu shukisha huyu Joel kwa sababu simjui na amekuja kwa Team Bipolar na anasema akue followed. Hatukujui, unakuwa followed kama do you, hata akujangi kwa platform zetu na anakuja hapa eti anataka kuwa followed.
Hiyo jina Joel inatoka wapi hapo?
So unyi watu mko hapa mnajaribu kudeal na kitu eti mnafuatilia eti oh, mbio kimbi kimbi. No. Big Daddy a sit down a deal na issue zake, aanze kujipanga because at the end of the day, naliwaambia mbio za sakafuni huishia ukingoni, hakuna kitu ingine. So now this is a man feeling trapped. He has nowhere to go. But now he wants to not face his issues and not face his demons. Anataka kuproject. Mara oh, mattress imechukuliwa. Mara oh, gari sijui nyonyonyo. Nonsense, I've told you. Akae chini aone vile anaanza kutafuta lawyer adeal na issue yake ya immigration. Hiyo tu. Badala ya kusumbua watu hapa na story mingi. Hakuna kitu ingine inamsumbua ni hiyo guys, nimewaambia. There is nothing. Ati microwave imechukuliwa, ati oh, ni Aluoch achaneni na yeye. Aluoch is another one. Leave her alone. Huyo is another one. Sahi eti ameshikana na Kemi. Hakuna. But do you know the only reason why Aluoch anashikana na Kemi is because Aluoch mwenyewe pia ako na issues na Mama Lydia. She wants to, anataka yeye ndiye aoneshe yeye ndio yuko pale. She's the senior. But ana forget sio yeye ndiye aliolewa. She doesn't have the marriage certificate. Marriage certificate iko na Mama Lydia. So hiyo ni vita ya co-wives na Kemi anawekwa hapo katikati eti yeye ndiye ana protect Aluoch. To what point do you start doing such dirty work? So guys, kama mnapenda hiyo drama, hii drama ni kama hii ile ya kina Samir, lakini sasa kwa tofauti content tofauti. Mimi nimesema kama Diana Rose, no, don't catch me dead ati nimepanda pale ati nafungua live ati, "Oh, Big Daddy, you should sijui find help." No. Kama Big Daddy anataka kupiga mtu na chupa, kama anataka kujitoa uchi kwa live, kama anataka kunyonga, ajifanye nini, let him do the fuck what he wants to do. At the end of the day, what I know, Big Daddy will pay for all the times he has disrespected women on this platform, even outside of this platform. Hizo vitu zenye alifanyia wanawake zote haziendi bure. Wakati wa Big Daddy wa kulipia kila kitu amewahi fanyia wanawake ndio hii mnaiona hapa. And not just Big Daddy alone, even other men on this platform wenye wamekuwa wakifanyia watu mabaya hapa. I'm telling you, it has begun. Nemesis ni hiyo hiyo. Na nione mtu amekuja hapa kuniandikia ati mother in law wa Collo amenini, ati amekufa. Nyo, mother in law wa Collo akikufa inanihusu nini? Nimewauliza. Because mimi all I know, that woman married off a young girl that was below 17. Ai, mimi ni nini mnaniambia hapa? Mimi sijui kwa nini mnafikiria na changing values zangu. I have no time for that. I've told you. Mnasikia? Collo, mnakuja kuniletea story ya Collo ndio nifanyie nini? Collo mwenyewe ali disrespect mother in law akitoa uchi ya mtoto wake, akachukua kuma ya mtoto wake akakuja kufanyia nayo biashara hapa kwa TikTok. Akajifanya ati kuna mtu mwenye amefanya nini? Ametoa nini? Ati scammer. Yet Collo was the scammer. Then this same man is on this platform telling us that he wants people to mourn with him because he has lost a mother-in-law. Which mother-in-law? To the woman that you desecrated on this platform. The one that you were walking around with her vagina ukiambia watu eti yuko loose na yuko cheap. Is it the same one? Ama ni mwingine? We, wakati yenye Collo alikuwa na nafasi ya kwenda kukimbia na kufunika Liz kama bibi yake, aliamua kuweka bibi yake atumike kwa platform kama mboka huko wakina Boscan, akiforce mwanamke kwenda kukaa kwa platform. Anajua vizuri picha za uchi ni yeye na Liz walishare because they were lovers. Ukiwa na lover wako mnaweza share mapicha zenu, unasikia? Alafu hizo picha ye mwenyewe ndiye alienda akapatia mpenzi wake US mwenye wananyonga naye. Huyo mwanamke akaanza kumblackmail eti asipofanya vile anataka ataweka mapicha. Collo badala ya kukubali anakuwa blackmailed because he still wants Brenyo from that woman, anarudi ana force Liz, anakuja hapa kusema eti alikuwa ananyonga na scammer. Muliona picha ya huyo scammer nyinyi? Mulimuona? Muliona scammer mkamwona akatoa hata transaction vile aliongea na Liz? Muliona na macho yenu? Hamkuona? Nyo. We, nimewambia please, please, please don't ever fall for the nonsense on this platform. Kama mother-in-law wako amekufa, tafuta relatives wa mother-in-law wakusaidie kuzika mother-in-law. Sawa?
Na si Best TV yako wazike mother-in-law wao.
Mimi nimeseka. Best TV azike mother-in-law wake. Unasikia? Step mother-in-law. Tutamuita step mother-in-law kama ni si hapo ndio love imetufikisha. Si love imefikisha wanawake kwa platform, ni wadwanzi wana support nini? Unasikia? So guys, go there. Mimi wacheni niwaambie hapa kwa Team Bipolar sijawahi ona Collins akikuja kusupport anything about Team Bipolar. I have no business supporting Collins or anything that he's doing. Sina. So staki eti saa ile mko na matanga mnaona mamilioni zake wamekuja hapa kuandika comment ati nyo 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 na eh. Sisi nini? The help in Team Bipolar will remain within Team Bipolar. It is not going outside. Mnasikia? So kuna Minyawei, kuna Best TV, wacha waende huko wapange matanga ya mother in law wao, si ndio? Si Collins alizaliwa ili wamtumikie, basi waende wakamzike, sawa? Sisi help yetu yenye tuko nayo hapa ina land on Team Bipolar. Speaking of which, Zubeida, hebu niambie, kwa sababu watu wetu wako hapa wote walikuwa wanataka kujua update from you if you bought yourself bed and everything. Walikuwa wanataka kujua because we believe in accountability and we believe that when we give support we should have an opportunity to even see what the money has done, and we just want to see Tunafanya progress tukielekea wapi? Hiyo ndio inatu encourage, ndio mtu mwingine akikuja hapa akipata shida tunajua ni aje. Uko hapa Zubeida, ama nimedanganya watu wangu wa Team BP? Eh?
Nitafanyaje sasa? Niko hapa.
Ehe. Sawa, we utuambie umefikia wapi?
Kenye nilibuyingi ya nyumba, nilibuyingi kitanda, mattress, nikabuy two pillows, nikabuy na shopping tu ya chakula. Alafu kuna pesa yenye sijashika yenye sasa nataka ku venture into business niliweka kando.
Okay, uko open kutuonyesha hizo vitu ulibuy?
Niko open.
Haya, sawa, twende nalo. Mimi sitaki kusikia stori za Big Daddy. Mwenye anataka kunyonga na yeye aende ukanyonge na yeye. Wenye wanataka kuzikana waende wakapange matanga huko. I'm not interested. Nimechoka. We Shisi, umepotea, umekuwa wapi siku hizi? Ulipata mtu wa kunyonga na yeye Shi? Akakutoa kwa platform. Zubeda, naona umejiseti na kastandi ya simu. Nyo.
Nilibuy to stand kwa simu.
Hiyo ni poa.
Ndio hii bed ndio yenye nilibuy.
Ai, guys, hebu oneni kitanda ya Zubeda vile iko poa. Nyo. Hey.
Wow.
Si iko poa haki guys, iko poa. That's so nice. Na mattress.
Hey, ni supu sana.
Na si umetandika vizuri. Hiyo ni pegs umeweka kwa kitanda. Acha nicheki.
Sasa iko rada juu. Imenipata wapi? Sitaki kuona.
Lakini usiite Big Daddy huko.
We, koma, unajua hata
Di unaendeleaje?
Zubeda, hebu
Unaendeleaje lakini?
Tunaendelea poa. Eh, poa sana. Poa.
Oh, mi niko tu.
Mkebe unasema? Poa.
Iko poa hiyo kitanda.
Eh, that's good. It's very nice.
Very nice.
Ehe.
Ulinunua kiti?
Eh. No, hebu tuone. Haya. That looks good. Sepe Sepe anasema Zubeida namba ni tume yangu. Haya. Zubeida atakutumia namba. Ah, see this is good.
Yeah.
Wow.
Wow.
Eh, hivi ndio vile watu huanza ni single. Ona na tena ameenda kwa nyumba single.
Inakaa BNB.
Eh, very nice. Mimi nafurahia.
Inakaa supu sana.
This is very good.
Nice one. Mashallah.
Ba, ai. Hey, hapo sasa.
Usituonesha sana.
Eh, hiyo ni sawa. That's enough. We are good. Ah, me I'm very proud of you, Zubeida. Very proud. Yeah, I'm very proud of you. Niko very proud. Sepe Sepe, si uta inbox tu Zubeida. Umsika mwenye kama unataka kumsupport. Muinbox tu.
Sasa wenye walikuwa nini wanaulizia mumeona.
Alafu
Kwa hatutaki watu wakuje kutuuliza kwa inbox.
Hiyo siku bado kama nimelani kuna namba imetext WhatsApp Sialo akatuma na pesa yake bado. So kuna pesa sasa nimeweka kando yenye sijashika. Alafu nikalipa nguo 6K fulani nikafanyanga shopping ya 12K. Sasa niko na 55,000 yenye hiyo sijaishika, hiyo kuna vile nataka kuifanyia sasa.
Hapo sasa Zubeida, hapo that is very good. Very proud of you. Mi nimekuambia take advantage of the support you are getting on this platform when you can. Mi nimesema I would really really be okay with you chukua ringa biashara yenye itafanya watu wa kusupport hapa kwa platform. Fanya hivyo, usipoteze wakati. Don't be afraid. Ukitaka hizo maragwe, enda mpaka huko Ndhiwa, utapata hiyo maragwe mzuri. Enda utafute njugu, uende Mwea ulete mchele. We will promote you here. I'm telling you. Yeah, we want you to grow. We want you to grow. Na hizo zako zenye utapata ndio polepole utagrow, utapata vile una move kwa one bedroom hivyo, ufungue kaduka kako kadogo. That is what will happen. You just start from small, small humble beginnings. Na Zubeida, another thing nakwambia, hiyo talent yenye ulisema uko nayo ya kushuka, yeah, also just invest in it kidogo tu, nunua tu ka blow dryer ukae nayo hapo kwa nyumba na nywele, kitu ya kuosha nywele. Watoto wakikuja hapo kwa neighborhood, watoto wa neighbors washukiange nywele, unajua Just washukiange tu nywele, una blow dry na una nini, Unashukia watu nywele na una blow dry watu nywele.
Kweli.
Watu wengi, wasichana wengi wa kazi hata wanaendanga sijui blow dry sijui wapi. If you just make that available for yourself, we mwenyewe tengeneza tu ka space kako penye watu wakikuja you can do blow dry. Blow dry Nairobi sahii ni pesa ngapi? Ile time tulikuwa tunaenda kwa mama mwingine, Mama Kimani, alikuwa ananichoma kichwa yake. Mama Kimani alaaniwe. Mama Kimani ulaaniwe, alikuwa anachoma kichwa yangu na blow dry ingine alikuwa naye hapo inakaa ni kama panya alikula usiku, but
Akidi, akidi.
alikuwa anachoma nywele yangu, yani ukienda hivyo ati kufanya blow dry. Hiyo time blow dry I think ilikuwa ni 50 bob, guys. Sasa hii blow dry ni 250. Guys, Zubeida, ebu we usizubae hapo.
Yeah.
Blow dry kama ni 250 na wewe ebu kuwa mjanja. Koma, kuwa mjanja. Ambia wasee wajue uko na blow dryer hapo, unafanya watu blow dry, unaweza shukisha lines, watoi wakienda shule, vitu kama hizo. And you will just get the support and the little money. Huwezi kosa ya kukula, Zubeida. I'm telling you.
Kweli.
Yeah, Eleanor, I'm doing fine. Thank you. It's so good to see you, my dear. Good.
Watu wana promote watu wa bipolar. Mtu kama Mdali hapa anafaa kuwa ameweka kuku nyingi, tunanunua kuku kutoka kwake. Huyu Brighton,
Asipoongea shauri yake.
huyu Brighton pia anatuuzia apartments.
Hiyo tu. Ongea. Ah, Brighton. Tukitaka kwenda na nini wetu na ni mabenten, hebu tupe rooms.
Hey, akatupea rooms, tunaenda tunafanya usherati tunarudi.
We. And how are you Brighton, how are you doing? Brighton was sick, guys. Ai, si mlisema watu wakinini ndio mgongo inaacha kuwauma yawa.
Niko poa.
Hii yangu iko aje jamani? Mgongo yangu inaniuma. Hey, unajua hata mgongo imeniuma mpaka ni
Niko poa, angalau leo na feel vizuri. The past 3 days where I was very bad, very bad.
Eh. What was going on with you?
But now
Ni homa tu.
sijui ilikuwa homa ikakuja corona, I don't know.
That was COVID. COVID iko sahi and you better take care of yourself.
Since Wednesday nimekuwa flat,
Watu wengi sana wako na hiyo nini.
sikukuwa hata naweza amka. Since Wednesday hata sijaenda job, sikuwa nakula.
Unakula? You better eat. Hey, unajua COVID inakuanga na nini mbaya ya kumalizia watu appetite, na hapo ndo inakumaliza kabisa.
Eh,
You better eat. Take a lot of vitamin C, fruits and vegetables, ukule kabisa. Inahitajika. Usikose kukula. Unaona na mimi napenda results. Unaona Brighton pia alituonesha hapa washing machine. I felt so good. Sasa ona sahi. Eh? Brighton ni mwanaume hoe. Najua wanaume wakiwa na homa wana behave vibaya sana, si kama yani wanaume hata wakikudungwa tu shindano wanapiga kelele, achana na hao. Yani nakwambia, yani symptoms za wanaume wanazi exaggerate so much, but it's okay,
Wanapenda
Lakini ile homa
tumezoea.
kierere.
inashika watu Kenya saa hizi ni mbaya, hiyo ina mwanaume.
Si mi nasikia eti unakohoa na una
Hiyo kierere.
Yeah.
sneeze.
Ile ni kaa ni COVID.
Eleanor has COVID. Sorry, Eleanor. Eleanor is one of our greatest supporters. I'm so sorry. You better nini get something for your hey, ebu guys, ebu mjinini. Ai, leo sinatamani tu samaki. Ai, samaki tu ile mzuri tu ile ya Kenya, tilapia kubwa mzuri. Unaona zile tilapia zenye zinakuanga huko Lake Victoria, zile nono nono, zile tilapia zinakulanga watu wamekufa, I swear. Samaki moja inatoshana na mimi. Hiyo ndo natamani leo, lakini sitaipata, sioni pa kuipata. I caught that flu when I visited Kenya last month. Oh. Ah, kumbe ni iko. Almost everyone ako na homa Kenya. Ukipigia watu. Ya yenali ya Wenega. Haya, Miss Joy pia ako na kifua for 2 weeks. Guys, please take care of yourselves.
Brighton, sorry for the flu.
Mjichunge.
Ya hata pia mimi imenishika. Kuna homa mbaya.
Eh, si hata wewe.
Tunafaa kukaa tu warm mama tu.
Poleni sana. Pole sana, pole sana.
Thank you. Brighton, pole.
Oh, fever, blocked nose.
Asante.
Amesema ulikuwa mpaka na fever nani? Brighton. Unajua fever ni mbaya sana.
Nakwambia nilikuwa na shake Na niko na sweta, nimejifunika duvet, but I'm shivering. Yani I don't know.
Bado unatetemeka mpaka ujipati.
Hata mi niko na hiyo sneezing, nilikuwa naye for few days, lakini naye mi nakuanga ka stone. Ukiona nimeshikwa na kitu nimelala, ujue hiyo sijui.
Do you guys know that mimi naweza pata homa once in 10 years? Mimi sikwangi na homa, ni ngumu. Unipate ati niko na homa, ati sijui niko na mafua, aki ni hard. Hata tu kukohoa ni ngumu sana kunipata ati ninakohoa. Mimi sijui nakuanga lucky aje in that. Even when people were getting COVID, when COVID
Guy, angalia mwingine anasema ako hosi, nerve compression. We, Fungeni pia.
Pole sana. Ebu you better get, guys, please take care of yourselves.
Alafu ikifika usiku ndo inakuwa worse. I don't know why.
Oh, COVID ilikuanga
Ikifika
Oh,
COVID na giza ni saitani. COVID na giza ni marafiki. Kwanza kuifikia tu 5.
Unaona ni kama dunia inaisha. Guy.
Unaona 5 o'clock COVID, ukiwa na COVID kufika 5 o'clock afadhali utafute stool ukalie. Ni mbaya sana, ipendi. Jeshan, you'll be okay. Pole sana. Oh, eh. Hai, kwani watu ni wagonjwa hapa aje? Mi sipendi hivyo. Aya.
Hey, juzi nilikuwa na sneeze.
Vile kusneeze inaweza fanya ni kama kisogo yako inataka kutoka.
Eh.
Ai.
Alafu mbele ya watu inakuanga mbaya. Juu ni nini utafanya we?
Oh.
Unaweza sneeze uone maajabu. Tuko tu wagonjwa. Mi hata I think hizi machai zimekuwa ndio zimekuwa zikitukeep alive.
Na kale kakofu kana kujanga.
Ai, yaki.
Na kale kakofu kana kujanga kenye kana kuja kakofu kengine kana kujanga kaishi.
Hey, hapana. Hiyo sasa yaki sad.
Mungu haki utulinde ndio tuone nini 2026 hao akina Big Daddy.
Yeah,
Tunaenda tuwaache wapi? Tuwaachie.
Acheni niwaambie 2026 ni mwaka mbaya sana. Lilo sasa, nimeona Lilo hapo. Habari yako Lilian? Ruth, how are you? Mary, nawaona hapo. Ajos. Busy Bee. Ai, ah. Ati I went for a dinner date on Monday, guy. I was coughing. How do you go for a dinner date while you're coughing? Huh?
Only Miss Joy can do that.
Maybe anamaanisha after
Only Miss Joy, you are we ni commando, we ni ninja. Pola, how are you? Ui, Pola wangu jameni, nimekusahau.
Kwa Diana hapo kwa kusneeze kwanza, kama unanyesha, si mnajua tu chenye kinaendelea.
Haki. Sipendi hata mimi kusneeze.
Ukifanya
Haya guys, Ebu nyinyi watu wote mko hapa, ebu mfollow Pola, please follow Pola.
I know.
Pola is the new blogger in town.
Thank you guys.
Mnaona huyu it's Pola. It's Pola is the new blogger in town. She's not biased in her blogging. Eh eh.
Thank you, thank you, thank you guys.
Ebu mfollow Miss Pola.
Hata nimewarekod saa hii kila kitu venye tunaongea hivi, nimewarekod kila kitu.
That is so nice. Hivyo sasa tu ndio tu
Hivi na anaekea nani Kemi caption ati Mori wa mtaa. He? Wacha nikwambie, Mafurumba nyata atamwamkia na aliona pesa kwa
Uzuri hamjui, sio ni poa. Hiyo ndio kitu mzuri, hamjui, so it's better that way. Ai, hapana.
Lakini nimenotice Wakenya wanapenda hizi vitu kama hizi za kina Samiri. Do you know that post za kina Samiri nimefikisha over 30,000, but hizi zingine zenye tunaongelelea tu zinacheza hapo kwa 3K.
Wanapenda vitu za Samir. Hata Samir mwenyewe ako na visibility kwa Kenyan TikTok mpaka nimeshtuka because Samir
Huyu msee ako na visibility si mchezo.
Yeah, Samir akiingia tu live wako na watu wengi, wako wengi, and that should tell you how the media suppresses the truth. Mnajua hivyo?
Yeah, sure.
That should tell you how the media works and how the media is interested in garbage. That is what usually happens. The world does not want you educated. Anything that is educative does not go viral. Anything that is helpful inakuanga suppressed. Unaona? Zinakuwa zinafinywa zinafinywa, hazitoki huko nje because itafungua macho yenu. Unaona? People like kina Samir will get visibility because ni content yao ni ya ujinga na udwanzi wakina Big Daddy.
Vitu kama hizo, because what they are feeding you is nonsense. It's not going to be helpful to you. That's why they gain more visibility out there.
Same to Cindy.
It's very hard to, yes, unaona, same to kina Cindy. Mbona mjawahi fikiria akina Boscan? Ni watu wanaserve chai na vitu zenye hazina mwelekeo mbele wala nyuma. That is how the governments work. Government will expose you to stupid content so that you don't get to be enlightened. Hivyo ndo vile iko. Si ndo maana nilikuwa nawaambianga msifikirie, unafikiria mimi live yangu kwani utaona watu wako kwa FYP kwa live yangu, but kuingia ndani hawataingia, unaona? They will wezi, that's how it is. Social media suppresses anything that is of value, anything that is teaching, anything that is liberating. Hata kama ni content, yeah.
Kenya zinaongea juu ya Samir.
Yes.
Yani ukweli Mikebe, ukienda huko sijui ndo tuko whatever, ni Samir tu ako huko.
Unaona? So unaona hiyo ndio nakuambia, that is how the media works. Unaona nini? Hiyo ndio ina, and you know the media is a fourth estate. So kama media yenye ni fourth estate ina concentrate kwa vitu ya ujinga na takataka, what else do you expect? Unaona? Kama sahii we have that war in Iran and there is a lot of uncertainty around it. But you see, it is not a conversation on TikTok, especially on our platforms. It's not there. Unaona? But it's something we should all be worried about, guys. We should, because nini, gas prices have gone up. Tunafaa kuwa worried because China only has 60 days of oil yenye walikuwa wamestock up. Kama hizo 60 days zitaisha for China, what is gonna happen? China will have to join hands with the nini, Iran na Japan so that they can have access, because China is the largest manufacturer in the world. There is no way they'll be quiet and their industry shut down just because they cannot support Iran. They will find a way. I'm telling you. So mimi, there are things that we need to pay attention to, but we are not. Tunataka kuangalia pali microwave na mattress ilichukuliwa. Ati mara mwingine ati mother, nini, eh? Ati mother in law wa mtu amekufa. Mother in law nkwa mtupendee huko na mother in law. Mtu mimi nashanganga na watu wenye wanapenda kuita watu mother in law ama sister ama brother kama washakufa. Walikuwa wai.
Jana bwanangu alikuwa ananiinform ati saa hizi kwa nini mafuta ziko expensive, ananiambia sijui tanka zinarudi sijui South Africa. Aki sijui hizi maneno, nimeconcentrate hapa na nini, nani ametombwa na nani, nani microwave iko wapi? Ati siji
Nakwambia it's exhausting, Mikebe. Do you know something?
Ati ninamuuliza ati zinarudi South Africa kupanda kufanya nini? Ananiambia si hapa zinapitianga hapa Yemen sijui wapi na hapa wawezi pitia. Guy, aki situkue nini tuso nakwambia kichwa imejaa Samir na Big Daddy.
Hata saa hii mkifungua. Imagine. Na ujue utalala mpaka uanze kuwaota hao mafools.
Aki,
You'll start dreaming about these idiots. I'm telling you. It's very easy. Si ngumu.
I think now nita improve, itakuanga nini 70% ninaangalia BBC.
Give yourself a break from that content, you'll be okay. Mimi si unaonanga hata nikiwa hapa juu natokanga saa ingine. I have to drop because I can't take it. Like mimi mentally I can't. Siwezi. Kinafikanga mahali mimi siwezi. Because ina harm, that content is not good for you. It's just harmful. You can't do anything. Mimi utokanga siwezani naye. Sasa hii ni maneno gani? Nani ananipigia simu sasa?
Yeah, wako back. Nimewaona by the way, they are back together kwa mchango. Si ni Mikebe, ujaona comment hapa chini mtu akisema ati Peter Kioi amekufa? Na si nimeona Peter Kioi leo kwa live ya Big Daddy akitype chini.
Achani niwaambie kitu.
Akitype chini.
Mimi I don't have time for that nonsense. Sina.
Ndio watu wanasema hiyo ni kifo kama ile ya Cinderella.
I don't even pay attention at all. Watu wanatafuta everything.
Kuna mtu ameshinda na type hapa chini. Akisema
Mi nashindwa hata akikufa, kwani yeye ndio wa kwanza kukufa ama wa mwisho?
Si wote tutakufa.
Atafufuka tu kama Cinderella.
Lakini kwani mama Liza alitokeanga wapi? Zile changu akisema mama Liza nanga mzazi.
Hivi nilisikia
Majibu nao mnakuanga nao tu hapa. Ati atafufuka kana
Ah, ni nini imefanyika? Nilisikia Jill alikuwa na kuattack Jill Scott. Nini Jill Scott alikuwa na kuattack for? Paulina alikuwa anajaribu kutuambia sikusikia. What happened?
Sini huyo Rachel ndio alikuwa anasema jana ablokiwe kwa platform yake. Rachel Toma.
Ablokiwe juu ya nini? Hata kublokiwa, mbona tu siamke ublock mtu kama umtaki? Lazima tu uko tu kwa live announce useme ublokiwe mtu. Especially kama ni mtu maybe alikuwa maybe karibu na wewe.
But I think Jill amekuwa anamgift. Anyway, I don't know. Sijui hapo juu mimi naonanga tu Jill kwa mali safi.
Eh, anakuanga modo wake. Na unsapo pia kai na ngoja. Ba sasa Jill ama ni juu alitumia paudo. Juu Jill hiyo siku alikuwa hapo kwa hapo hivyo siku akiongea hiyo story na akarudi akamwambia tu ile Sarah support una support ama ilikuwa story Rachel tu hapo akamwambia anamsupport sema tu anamsupport na au ilikuwa Hana, sorry, not Rachel, sorry, sorry.
Mi niliona alikuwa na mumanipulate ile, ukitaka kublock mtu hufai kukuja hapa kutuambia block you, angefanya privately.
Yeah.
Alikuwa na mumanipulate ile ndio aende chini ya maji inbox amtumie pesa.
Oh.
These people wamezoea watu.
Oh.
Alikuwa anataka Jill Scott alishinda Jill Scott block mkundu.
Mm.
Alikuwa anataka Jill Scott aende kwa private WhatsApp amuulize what's happening nini nini nini, amtumie pesa. Na I think hii story inatoka siku yenye Diana walikuwa huko kwa Malisafi.
Oh. Kwa mali safi. Exactly, Mikebi.
Yeah.
I was to thank there.
Akanini Jill Scott alisema hakuna mtu atapanda pale kutusi Diana.
Mm. Like alitaka kila kitu ikuwe neutral venye alimoderate kila kitu hapo, it was very nice, hata mi nilipenda kabisa, unaona.
Yeah.
So I think hiyo siku Rachel alisikia vibaya sana vile huyo dem na Jill akuangi ati mtu wa kuchambana ama nini, ye hata si ati anajulikana at that much huku TikTok, unaona, but ameona tu ajaribu kumwashem kwa watu. Hata venye alikuwa anaongea watu wengine hata wajui Jill.
Ulisikia alikaa akisema I thought you are my friend, I thought you are my friend. Hiyo ni manipulative. Hii 2026 hamu manipulate watu ng'oo. Mtakula huna hasara juu.
Baby, hiyo siku yeye alikuwa na moderate huko kwa mali safi huko, alikuwa anataka tu watu waongee tu, wa have tu conversation, si kunini kuchokozana, kurushiana maneno. A moment of silence.
Sio shetani amekuja.
Aworo.
Alafu nani akaingia live?
Aworo sana.
Ndiye anaongea na simu ama?
Oh, anajulikana, mi sijui, naonanga tu amenyamaza.
No, nini mimi nasikiza tu kitu inasema.
Oh, alafu nani akaingia live leo Kolo.
Mi huona tu kama amenyamaza.
Kelele ati wako kwa gari wanaenda sijui Shagua ama ni wapi.
Mm.
Na mtu na huo nani ako hapo hivyo nyuma tuko unaja tu hiyo kelele hatusikii juu kuna ile upepo I guess ama ni nini.
Mm.
Akasema sasa mimi naenda zima, alikuwa anatoa hasira hasira hapo. Yaani siku hizi yani kila kitu ni live.
Nani huyo?
Kolo, unamrecord leo?
Ah, mi siwezi rekodi huko. Kuna vitu zingine hata ukirekodi zinajaza tu simu.
Eh?
Amesema the mother is, amesema mamake ni mgonjwa pia na pia amepoteza mother in law. Yaani ameweka hizo vitu zote in one sentence ndio mjijazie wanapitia mazito ya
Oh, amewakombae. Pole kwao. Mm.
Ako Liz kana smile tu.
Huyo pia ndo mwingine kichwa pomblo. I'm telling you, women kwa hii platform.
D, D umesema leo ni siku ya 2026 ni mwaka ukweli.
Ai, eh?
Wacha tuone the way wana compete kama the pace wanawezana nayo.
By the time tunafikisha kwa ni August. Si kila mtu atakuwa na mambo yani juu ni kama these people ni kama like every time they wake up they are just looking for something to do. Kumbuka juzi juzi tulikuwa na story ya Big Daddy sijui na Bibi Mama wamefanyana, sasa tena ndio huyu sasa sijui tena anataka kufanywa yani drama after drama.
Acha Aluoch aende, Aluoch anaenda Seattle tena, drama mpya inaenda kuanza.
Exactly. Ni utoto.
Nilikuwa nataka ku make Chinese fried rice but nimechoka. Nimewahi kuchoka.
Mmenyamaza. A moment of silence.
Tuko tu hatujanyamaza, tunasikia tu.
Di, si ufanye tu nani kama uko na rice cooker urushe rushe yako hivyo.
Ni kuchoka ndio nimechoka, sitaki hata kushika chochote. Umewahi kuchoka?
Tafuta. Yeah, I know. But nasikia njaa. Na natamani kula food tamu. Pumzika kiasi. Atafuta energy.
We, jana kulikuwa tena na mafuriko, watu tena walisombwa jana. We Paula,
Oh, nilisikia Brighton.
Mi sikujua.
Alafu pia Brighton pia unaweza nini?
Mi hata mvua ikinyesha nilikuwa nimelala.
Unaweza tengeneza hizo ndimu, hizo vitu like uzikunywa kunywa kila saa zitakusaidia pia. Ginger.
Nilikuwa naongea na simu na madhau na kasisi kangu. Hii weekend unajua nitembelea kila weekend na sijaona hii weekend. Hizi majini na hizi mavitu zinafanyanga kwa homa kweli. Na ndimu.
Ah, kwa corona ziko sawa. Si unaona hata ile time ya corona vile ndimu ilikuwanga expensive. Ulikuwa unanunua ndimu moja 20 bob, 10 bob.
Eh, lakini watu wanatake advantage na season. Unapata mask sijui unauziwa pesa ngapi like what?
Ndimu ilikuwanga expensive Zubeida, ukumbuki?
Hadi mask. Nakumbuka lakini najiuliza juu kuna mtu sijui ni kama nishaambiwa mahali hiyo kitu inakuanga tu puzi mtupu. Sikujui kama nakumbuka ama sikumbuki, siko sure. Bacha yuko hapa hivi juu. Hebu tuchungulie. Wana TikTok wanasemaje? Baada ya Bigi na lakini Pesh, sio na mtu mjinga kama Pesh na si kubaya. Mna fall in love kama 16 year old kid bana. Ai. Anyway, hizo zilikuwa tu za kucheka hata haikuwa tuziongelele. Acha nichungulie juu. Eh. Ah ah.
Maybe ni mimi ama ni Arrow ama ni Monster, but
Arwa ni bibi. Kwa hivyo
Mtiaro ni bibi. Nyako anafanya nini live? Hatutaki Nyako. Chatuni the door.
sema salama sana.
Finally walisha disappear. Walisha disappear.
Na hiyo story imeisha tu hivyo, na inafaa tu ishe hivyo.
Acha nirudie alafu nikate.
Na nani wameuliza?
Hebu niende kwa Paula tuone Paula ametuwekea nini. Hebu kwanza Nyako anasema. Oi, na Nyako anasema ngazi. Hii top Nyako amevaa si angevaa na anafaa vae na hiyo boot na hiyo nini kitu amevaa.
We unaona peke yako Zubeida. Kuja utuonyeshe.
Ah, nimeuliza ngoja.
Kuja huku kwa screen kubwa.
Hiyo ni boot, hebu acha niweke boot. Anasikiza ngoma huyu, sasa tunamtoa anapiga kelele.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.